Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana, tulipata kwamba kuna wana wa Mungu na wale wa shetani, wana wa Ibilisi ambao hawajaamini Injili. Tulipata kwamba ni tukapata wana wa Mungu ni wale ambao wamekubali Injili, wameamini Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wamepokea Injili, wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unafanyika tu mwana wa Mungu kwa kuamini Injili, kumpokea Yesu Kristo. Maana neno natuambia kwamba kitabu cha Yohana, John chapter 1, John chapter 1 verse 12. Tuambia kwamba bali watu waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo kuamini jina lake ndio unafanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukapata kwa jina lake ni ile kazi ambayo alifanya msalabani na mauti yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuamini hiyo kazi yake ndio unafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu ndio wale ambao wameshaamini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Yes.
Wale ambao bado hawajaamini kwa Yesu Kristo bado hawajakuwa wana wa Mungu. Na kwa hiyo tuko watu wawili tofauti. Au wana wa Mungu ndio wale ambao hawajakuwa bado wana wa Mungu. Wale ambao bado wamekataa kuamini Injili. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo kufanyika mwenye dhambi ni ile kukataa kuamini Injili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukataa kuamini Injili, maana hakuna mwenye anazaliwa na dhambi wala haturudi dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ndilo mwenyewe unajitengenezea. Dhambi mwenyewe unajitengenezea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo dhambi na nini? Dhambi mauti. Hivyo ni kazi ya mwanadamu na si kazi ya Mungu. Tukapata kwamba pia tusome kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel chapter 18. Ezekiel. Sema Ezekiel inasema kwamba hatuambukizani dhambi. Ezekiel. Ezekiel chapter 18. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Sasa sikia.
Amen.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena hii methali. Naona Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapata kwamba Wanaisraeli kwa kwamba kusema ile makosa ya wazazi inaendea mpaka ya watoto. Kama sasa Mungu anakataza kwamba hiyo si right. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi ya mzazi ni mwenyewe anabaki na dhambi yake, na mtoto mwenyewe atajikomea dhambi yake. Ndio akifika umri ya kwamba kutambua kwamba kuna Injili, sasa Injili imefika katai, mwenyewe anatengenezea dhambi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa topic ya leo nataka tuangalie ambayo nini tulipokea kwa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ambayo tulipokea. Kwa hivyo neno kupokea ni ile inamaanisha yani ile ilishatengenezwa tayari kwa ready. Na ukapokea Kama gift. Sema kama gift. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha si kile ambayo tulifanyia kazi, bali ni ile Mungu ambaye alifanyia kazi. Kwa hivyo sasa hii si tulipokea kwa kukubali Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapata kwanza ya kwanza, sema kitabu cha Waefeso 1 inasema kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In Ephesians chapter 1 verse 3.
3, yes.
1 verse 3. Sema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inasema tumebarikiwa na baraka zote zote zote, hakuna ile ambayo hatujapokea. Tumebarikiwa baraka zote ndani ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wale ambao walio ndani ya Kristo na kwa hizo baraka. Kwa hizo baraka pekee ni zile ambazo zinapatikana ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na si kama inasema kwamba ni baraka za rohoni. Kwa hivyo hii si baraka ya nje, ama siwezi kuiongelea maybe kama gari ama pesa. Hii inasema baraka za rohoni. Bwana asifiwe.
Yes.
Maanake ya rohoni mpaka ndani ya Kristo ndio upate, but hii ingine ya dunia hii unapata kwa kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii kila mtu ako na uwezo wa kupata as long as kwa hii dunia. Bwana asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo ya rohoni peke yako unakuwa tu ndani ya Kristo ndio unaipata. Hizi zinapatikana ndani ya Yesu Kristo peke yake. Na wale walio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatutafuti kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Yes.
Hatutafuti tukubarikiwa, mati tutole tubarikiwe, sijui tutafute kwa jitihada zetu ndio tupate baraka. Bwana asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba tumeshabarikiwa na baraka zote. Kwa hivyo hatuna juhudi za kunini za kutafuta vile tunabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata kutoa si ati ndio tunapata baraka, maana kutoa pia ina kwamba tumebarikiwa kwa Kristo Yesu tayari. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo si ati kutoa nini, ati kutoa pesa ndio tunapokea baraka. Tushapokea baraka kwa Yesu Kristo tayari. Kwa hiyo baraka unapokea kuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunapokea Yesu Kristo, umeshapokea zote. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo hata kutoa pia ina sehemu pengine, lakini si ati hiyo ndio unapokea baraka. Baraka nasi tushapokea kwa ndani mwetu tayari. Bwana asifiwe. Mimi natuambia kwamba hatutafuti kubarikiwa. Leo tumebarikiwa tayari kwa ndani ya Kristo. Hatutoi kubarikiwa, tunatoa kwa sababu tumefanya nini, tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Tunatoa tayari kwamba tumebarikiwa. Tuko tukwambia kwa nyumba ati demo natoa, demo na bariki. Bwana asifiwe. But hiyo si hata ile kwa maandiko si sahihi. Bwana asifiwe.
Yeah.
Yuko nyuma na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunatoa kwa sababu tumeshabarikiwa tayari. Tumeshabarikiwa baraka zote, hakuna ambayo hatujapata na kule ambayo ile imebaki. Bwana asifiwe. Kwa baraka za roho ni ile ambayo Mungu alishafanya, Mungu alifanya kwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na baraka za roho, kwa baraka si zile, baraka si pesa, si nyumba, si gari. Bwana asifiwe. Hizo baraka zetu ni tofauti. Mimi hiyo ambayo inasema baraka ni ya watu wa ulimwengu kwa nje. Bwana asifiwe. Sisi yetu baraka zetu ni za rohoni. Bwana asifiwe.
Yes.
Baraka zetu za rohoni kama tumefanyika wenye haki, tumepokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zile baraka zetu ambazo tumepokea Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba tukikataa kutoa haimaanishi kwamba tujabarikiwa. Bado unakuwa mfanya nini? Unakuwa umeshabarikiwa. Bwana asifiwe. Bado kusoma Biblia kitabu cha I think ni Psalms 32. Tuambia kwamba ni blessed are those who sin and forgiven. Na mbarikiwa ni wale ambao dhambi zao imesamehewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo si pia ni baraka pia kusamehewa dhambi pia ni baraka ambayo tulipokea. Bwana asifiwe.
Yes.
Pia tunao msamaha wa Yesu Kristo tayari. Hii pia ni baraka. Bwana asifiwe.
Angalia ingine Genesis 49:25. 49:25. Genesis chapter Mwanzo 49:25. 25 tuambia kwamba hivi ni ilikuwa napata kwamba Yakobo alikuwa anaprofesia watoto wake ndio nini ndapumzika ni ndakufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akizungumza na watoto wake 12 Jacob. Kwa tunapata hapa kitabu cha Mwanzo 49:25 tuambia kwamba namo kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Anapata kuna baraka za mbinguni. Basi asifiwe. Kwa hiyo sasa inatuambia kwamba tutabarikiwa na baraka za mbinguni. Kwa hiyo pia ilikuwa kama unabii na profesa. Bwana asifiwe. Kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome King James na Genesis 49. Then by God of thy father who shall help thee. Huyu ilikuwa prophecy ambaye Roho Mtakatifu atakuja kuwa msaidizi wetu. Bwana asifiwe. Sisi ambayo tumeshapokea sasa hivi na kwanza ambayo sasa ni msaidizi wetu ambaye anatusaidia kila wakati. Bwana asifiwe. Even the God of thy father who shall help thee, and by the Almighty who shall bless thee with the blessing of heaven above, blessing of the deep and light under, blessing of the priest and of the womb. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa prophecy pia ya Jacob. Pia alikuwa anasema tena ambaye Kristo akataa ambaye alikuwa kuja tufanyie kwa mauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwanza hiyo ya kwanza kwa tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Hiyo baraka ambayo tuko nayo tayari, ambayo tumeshabarikiwa. Kama sisi ndio tunatembea ambayo tulikuwa na tumeshabarikiwa tayari. Tumeshabarikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako pia ni baraka. Kwa na Yesu Kristo ndani mwako pia ni baraka tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hivyo kusema ya pili nasema kwamba ya kwanza kwamba inasema tumebarikiwa na baraka zote za roho. Sasa twende kwa ya pili inasema tumepokea msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tuko na msamaha wa dhambi tayari kwa Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Psalms 32, Zaburi 32. Zaburi 32. 32 kwanza nasema heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia utovu, ambaye rohoni mwake hamuna hila. Soma kitabu cha tusome nini? King James. Nini nasema? King James. Hallelujah. Soma Psalms 32 verse 1. Psalms 32 verse 1. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
Blessed the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guilt. Hallelujah.
Amen.
Tunapata kwamba heri wale ambao wamesamehewa dhambi, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kwa hivyo sisi ni wale ambao tumesamehewa dhambi, ambao tumepata kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo msamaha dhambi inapatikana kwa Kristo peke yake. Nje ya Kristo kuna msamaha dhambi. Hakuna vile tunatafuta vile kusamehewa. Msamaha tunao ndani ya Kristo peke yake. Kwa hivyo si kitu ambayo tunaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ambayo tumeshapokea kwa Kristo Yesu, tunao msamaha, tumesamehewa, hatuhesabii makosa yote.
Oh yes.
Yaani nasema kama heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo si rohoni mwetu hakuna hila. Kwa hivyo ilikuwa nabii ya Daudi ambaye alikuwa akiprophesy kile ambaye Kristo atakuja, ambaye Kristo alishafanya kwa Mungu alishafanya kwa Kristo Yesu kwa mauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Kristo ndio tunao msamaha wa dhambi. Kwa Kristo tuhesabiwi makosa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndani mwetu pia hamuna hila, tunao msamaha. Hii inatokana na kusamehewa kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo tuongeze ingine kwa nini? Psalms 103 verse 12. Zaburi 103:12. Zaburi 103:12. Psalms 103. Psalms 103:12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, Bwana asifiwe, ndio Mungu aliweka dhambi mbali na sisi. Kwa hivyo kumaanisha hiyo dhambi hakuna siku, kama vile mashariki na magharibi hakuna siku zitakutana, ndivyo sisi pia hataikutana dhambi. Bwana asifiwe.
Oh, amen.
Kwa hivyo dhambi ziko mbali na sisi kabisa. Hakuna siku dhambi itakutana na sisi, na hakuna siku tutapatikana na dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ndio pia nabii pia alikuwa na nabii Daudi alikuwa pia anatabiri kuhusu vile Mungu ataweka dhambi zetu mbali na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Kama vile baba ahurumia watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja tusome King James tuone inasemaje. King James 103. King James 1 103. Psalms 103 verse 12. King James. As far as the east is from the west, so far had he removed our transgression from us. Bwana asifiwe. Mungu ameondoa dhambi kutoka kwetu. Dhambi iko kama vile mashariki kwa mbali na magharibi, ndio Mungu ameondoa dhambi na kutoka kwa sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi hatuna dhambi, sisi hatuko karibu na dhambi. Sisi ni maisha, hakuna dhambi ambayo siku ambayo itatufikia, dhambi kwa mbali na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni kwa kazi ya Kristo ambaye alifanya msalabani, wala si kwa juhudi zetu. Bwana asifiwe. Bwana sisi hatujitahidi kuacha dhambi. Biblia inatuambia kwamba Mungu alishaondoa dhambi na sisi. Dhambi alishaondoa dhambi mbali. Kwa hivyo kwake hatuna dhambi. Bwana asifiwe. Tusome kitabu kingine cha the same in the book of Psalms. Hiyo Zaburi hiyo 85. Zaburi 85. 85:2. Inatuambia kwamba tuanzia moja. Bwana, umeridhia nchi yako, umewarejesha mateka wa Yakobo, umesamehe uovu wa watu wako, umesitiri hatia zao zote. Bwana asifiwe. Hivi tuambia kwamba amesamehe uovu wa watu wako. Kwa vipi ilikuwa nabii ya Daudi anatabiri Ile ambayo Kristo pia alifanya msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ametuambia kwamba Mungu ametusamehe makosa yetu yote na kuondoa uovu. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo sisi hatuna makosa mbele za Mungu wala hatuna uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tumeshasamehewa, tumewekwa huru. Bwana asifiwe.
Yes.
Na tuko mbali na dhambi kabisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna tusome pia, nataka tusome Warumi, Romans chapter 4, chapter 4 verse 7. Romans 4. Huyo ni ile Paul alinakili kutoka kwa kitabu cha Zaburi. Alinakili kutoka kwa kitabu cha Zaburi, in the book of, ambao tumesoma kwa the book of Psalms 85 verse 2. The same kwa Romans chapter 4 verse 7. Ma Warumi 4:7 mpaka 8. Nasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Yes.
Kwa hivyo napata hivyo Paul pia alinakili kutoka kwa the book of Psalms ile ambaye nani Daudi alitabiri.
Alinukuu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi napata kwamba kwa Yesu Kristo atusamehe makosa yote. Bwana asifiwe. Maana kwa Yesu Kristo tunaonekana kwake hatuna makosa, kwake tumesamehewa milele. Bwana asifiwe. Pia tuambia kwamba verse yetu tuambia kwamba heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Bwana asifiwe. Sasa sisi ni wale ambao tuhesabii dhambi ndani ya Kristo. Bwana asifiwe.
Na nikisema kakitu hapo, anaposema heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi, haina maana huyo mtu akosei. Huyo mtu anakosea ndio. Maana mtu atauliza, kwani Mungu amhesabii dhambi na kwani akosei? Mtu anakosea, lakini ndani ya Kristo hakuna kihesabu dhambi. Maana sheria imo ndani ya Kristo ambaye itakuhesabia dhambi, itakuona wewe kuwa mwenye dhambi. So ndani ya Kristo maana yake ni sadaka halisi ambayo inatakasa, inasafisha. Sasa kama inasafisha, maana yake ndani ya Kristo hiyo dhambi haitaonekana. Licha kuwa umefanya, yeye hata kuhesabia kwamba umefanya. Kila atafanya ni kwamba atakusafisha, yani uko ndani ya sadaka inakuosha automatically.
Soma kitabu cha pengine First John chapter 2 inatuambia First John. First John. Inatuambia kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, huyo hata Mungu akawa anajua kwamba ataweza tenda dhambi. Bwana asifiwe.
Mm.
But anatuambia kwamba tukitenda dhambi, kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu pekee anajua Kristo, hata kama ametusamea dhambi, kwa hivyo haimaanishi kwamba tukifanya dhambi haimaanishi kwamba Mungu atatusamea, hajatusamea. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo msamaha wa dhambi kutokana na ile ambacho tulifanya, haitokana na matendo yetu. Bwana asifiwe. Maana ilitokana na Kristo peke yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufanya dhambi haimaanishi kwamba hatujasamehewa. Nini haimaanishi kwamba ati tukifanya dhambi bado Mungu anatuhesabia. Bwana asifiwe. Yaani tuambia kwamba alishatuhesabia, alishatuweka huru, alishatuweka mbali na dhambi. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwako hatuhesabii makosa yoyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufanya dhambi hivi inatokana bado hujakuwa kwa ufahamu zaidi ya Yesu Kristo. Ndio maana unaendelea kuwa kwa knowledge kwa Yesu Kristo. Na unapata pia mambo mengine ambayo dhambi itakuwa ngumu kwako kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatokana na kufahamu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kupata muamini anafanya dhambi haimaanishi kwamba ati hajasamehewa, ama haimaanishi hajaokoka. Bwana asifiwe.
Yes.
Kila ambaye ameokoka, kwa sababu hiyo wokovu si itokani na matendo yetu. Bwana asifiwe.
Yes.
Wokovu ni imani katika Yesu Kristo. Kwa msamaha dhambi pia inatokana na imani. Bwana asifiwe.
Yes.
Kutokana na imani ndani ya Yesu, bali tokani na matendo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Yesu Kristo pekee ndiye atuhesabiwi makosa, hatuna dhambi mbele zake. Bwana asifiwe.
Yes.
Hivyo tuambia kwamba hapo watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa kufanya dhambi kuna ambaye anatuombea.
Kuna kitu naona hapa, kumbe kazi ya nyaraka, tumeandikiwa nyaraka ili tusitende dhambi. Unaona? Yaani hiyo ndio maana sasa nimewaandikia ili msitende dhambi. So msingi wa nyaraka ni kwamba, maana watu wanasema mtu kifundisha kwa habari ya neema ya Mungu, mtu anasema ni kama unapeana leseni watu watende dhambi. Lakini nyaraka imeandikwa ili waamini wasitende dhambi, wajue kwamba wamesamehewa. Watoto wangu, maana kuna mahali huyo huyo Yohana anasema kwamba mmesamehewa. Mmesamehewa tu kwa hiyo Yohana. So maana yake lengo la nyaraka ni kwamba tusitende dhambi, si kwamba tutende dhambi. So kumbe kama unataka usiwe mtu wa kutenda dhambi, unafaa udumu katika nyaraka.
Hiyo 12 tu hiyo Yohana anasema kwa hiyo tu nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Yeah. Yeah. So wanafaa watambue kwamba wamesamehewa. Yeah.
Nasema kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe.
Yeah.
Kwa jina lake ndio tunao msamaha wa dhambi, wala si kwa ajili ya matendo yetu. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa ajili ya jina lake. Hiyo ndio kufanya dhambi kuna mwombezi. Yaani kusema kufanya dhambi tukiri kwa Mungu, tuombe Mungu atusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutambua kwamba kufanya dhambi tunaye mwombezi ambaye anatuombea. Hata hakuna maandiko ambayo inasema kwamba tukikosea tuombe Mungu atusamehe. Hakuna. Bwana asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo ni
Maanake tukikosea tunafaa tukumbuke kwamba tumesamehewa. Sio anza kusema nisamee, no, no.
nisamehe.
Nimekosea leo ndio. Kila kinakuja kwenye mawazo yangu nimesamehewa. So nitarudi kutafakari na kukiri kile ambacho Kristo alifanya.
Nisamehe.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Naungama hicho. Yes.
Kwa hivyo si tunashukuru Mungu yule ambaye ametusamehe. Bwana asifiwe.
Yes.
Hivyo tukifanya dhambi tukua kama kwa mawazo yetu kwamba tumefanya nini? Tumesamehewa. Hivyo na tunazidi kumshukuru yeye. Badala ya kuambia tusamehe, tumshukuru kwamba amefanya nini? Ametusamehe. Bwana asifiwe.
Yes.
Tumshukuru kwa msamaha wa dhambi. Tena kumuomba ile kitu ambayo tumeshapokea tayari, msamaha ambayo iko ndani mwetu tayari, kitu ambacho tuko nacho.
Mm.
Hata badala ya kuambia Mungu yeye Mungu atusamehe, ama je, kuna nyingine maybe kuna verse pia katika book of Matthew inasema, kuna ambayo inasema kwamba tusamehe ndio Mungu akusamehe. Bwana asifiwe.
Mm.
Unapata kwamba ilikuwa chini ya sheria. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana kwa Kristo sisi tusamehe, tusamehe na tusamehe kwa sababu tumeshasamehewa. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo sisi pia ndio tunasamehe wengine kwa sababu Mungu amefanya nini?
Ametusamehe.
Ametusamea. Yeye msamaha kwa ndani mwetu tayari. Basi pia tuna manifest kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunapendwa kwa sababu tunapenda kwa sababu tumependwa tayari. Upendi na upendi ili Mungu akupende.
Atusamehe ili tusamehe.
Napenda kwa sababu nimependwa.
Sababu tumependwa. Bwana asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kwa sisi tu ni ku manifest ya upendo wa Mungu ndani mwetu, kuifanyisha kazi. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo nataka tusome ingine kitabu cha Act 13:38. Kitabu cha Matendo 13:38. 13:38.
Ya pravida suka ya tabaro separira siparira. Siparira antopazi kateme mbronda.
Basi na ijulikana kwenyu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa huyo ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Yes.
Huyo anaambia kwamba kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi inahubiriwa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Msamaha wa dhambi inahubiriwa. Sababu ndio tunaambiwa hapa. Bwana asifiwe. Kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo haki inapatikana kwa kuamini. Kwa hiyo msamaha wa dhambi hiyo ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msamaha wa dhambi inahubiriwa. Si ati tunaambia watu waombe Mungu msamaha. Bwana asifiwe. Hapana. Tunaambia watu msamaha wa dhambi, tunahubiria msamaha wa dhambi ile ambayo Yesu Kristo alishafanya. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo hatuambie watu waende waombe Mungu msamaha, Mungu asamehe. Tunahubiria msamaha wa dhambi na wapokee msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Basi nijulikane kwenye ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa torati ya Musa hakuna siku utafanyika mwenye haki. Huwezi fanyika mwenye haki kwa chini ya torati. Bwana asifiwe. Kwa chini tu ya Yesu Kristo, chini ya neema tunafanyika mwenye haki. Nini? Kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba torati si ya imani, ni mambo na matendo. Bwana asifiwe. Na si kwa Kristo tu, msamaha unapokea tu kwa imani. Unapokea kwa imani. Maana kwa torati ukijitahidi usamehe kwa matendo au upata haki kwa matendo yako, hakuna siku utafanyika mwenye haki, kwa sababu the more unajaribu kufanyika haki, tunazidi kutenda dhambi zaidi. Bwana asifiwe. Tunazidi kufanya dhambi zaidi. Sasa hakuna siku unaweza fanyiwa mwenye haki. Haki tu inapatikana Kristo Yesu ni kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Naamini Yesu Kristo kwa hiyo msamaha wa dhambi, kwa kazi yake ambaye alifanya. Bwana asifiwe. Hapo kwetu ndio tunafanyia wenye haki peke yake, wala si kwa jitihada zetu. Bwana asifiwe. Tutaka tusome in 26, the same the book of Acts, Matendo ya Mitume 26:18. 26:18. 6:18. Wafumbue macho yao na kuwageuza wayache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana asifiwe. Hivyo kutakaswa pia ni kwa imani pekee. Bwana asifiwe. Kwa imani pekee yake. Wala hatujitakasi wala hatujitahidi kujitakasa. Bwana asifiwe. Maana sisi wenyewe hatuwezi jitakasa. Hii ilikuwa kazi ya Mungu. Sisi ni kupokea tu utakaso wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakaso hii ni kwa imani, ni kuamini kwamba tumeshatakaswa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuanze kwanza 16 hapo juu, lakini inuka, simame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo ya haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao. Kwa pia inatokana pia na mahubiri. Kwa na mahubiri ili badilisha mawazo. Bwana asifiwe. Badilisha mawazo ili waamini waelekee Yesu Kristo, wamwamini. Bwana asifiwe. Ufungue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Hapa ilikuwa Paul. Wakati alikuwa anaenda wakati wa nini Nicodemus, alikuwa kama wakati alikuwa ku kama alikuwa kwa kesi. Bwana asifiwe. Agripa akamwambia Paulo, una ruhusa kusema maneno yako. Wakati alikuwa mbele ya Agripa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunapata kwamba hiyo inatokana na mahubiri, ndio mtu abadilisha mawazo, kufungua macho. Kufungua macho inatokana na mahubiri. Bwana asifiwe. Inatokana na mahubiri. Wapi ilikuwa tubadilishe ni ili wapokee msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Wapokee msamaha wa dhambi.
Geuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatokana na mahubiri, ni kuhubiri ile msamaha wa dhambi, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Hiyo msamaha wa dhambi inapatikana kwa Kristo Yesu. Sasa vile kuhubiri ili waache giza waelekee nuru, kuelekea Yesu Kristo, huko ndo kuna msamaha wa dhambi. Kwa ndani ya Kristo mshapata msamaha wa dhambi tayari. Kwa msamaha wa dhambi haiwezi patikana nje ya Kristo, bali ndani ya Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Kristo peke yake. Na urudi miongoni mwa waliotakaswa na kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani iliyo ndani ya Kristo peke yake. Hapo ndio tunakuwa tumetakaswa kwa ile kazi ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo utakaso, ile kazi yake timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo ndio tunapokea utakaso, tunapokea msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome ingine kitabu cha Mathayo chapter 12 ama Mathayo 12. Mathayo 12:32. Matthew chapter 12:32. 12:32. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na wala katika ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Nituambia kwamba yule ambaye yeyote ambaye atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu tufanye hatasamehewa, bali yeye atakayenena juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tukwambia kwamba tukuongea nyuma mchungaji ndio dhambi ambayo Mungu atakusamehea. Nimekwambia kwa wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambayo Mungu, dhambi ambayo Mungu atakusamehea milele. Bwana Yesu asifiwe. But hapa hii kutokusamehewa hapa naongelea kwa kutokosa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa kuamini ndio ambaye sema kwamba utasamehewa, maana kutoka hapa kama bado hujaamini Yesu Kristo, yako inakuwa imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali tena utapata nafasi ni uamini, wewe inakuwa imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kwa nini King James inasemaje? Na King James Matthew 12:32. 12:32. And whosoever speak a word against the Son of Man shall be forgiven him. But whosoever speak against the Holy Ghost shall not be forgiven him in this world, neither in the world to come. Kwa hivyo kuspeak against the Holy Ghost ni kukataa kuamini kazi ya Yesu Kristo msalabani. Kukataa kuamini kazi yake, kukataa kuamini Injili. Hii ndio inakuwa kinyume na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ambayo dhambi ambayo utasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kushatoka hapa, ikiwa bado uko hapa duniani, bado uko na nafasi yako nini ya kuamini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kushatoka hapa, hiyo kutokusamehewa inaonyesha kushatoka hapa yako inakuwa imeisha. Ana kuna nafasi nyingine kwa mbele ya kuamini Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo dhambi hapa inafanya usamehewe ni kutokuamini Injili. Hiyo inakuwa, hiyo ndio blasphemy the Holy Ghost, blasphemy the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Soma ingine verse. Give us that one in the same chapter. Verse 31. However, I say unto all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but blasphemy against the Holy Ghost. Hivyo pia ndio sasa hii tumeongelea kwamba kwa blasphemy the Holy Ghost ni kukataa kuamini Injili, kukataa kubali kazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio ambayo hatuwezi samehewa. Lakini sisi tumeshaamini, sisi hatuna hukumu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hatuna hukumu yote, tumeshasamehewa kwa sababu tumeamini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi hatuwezi blaspheme the Holy Ghost kwa sababu tumeshaamini Injili. Hatuwezi blaspheme the Holy Spirit. Ile ambao bado hawajaamini, wakitoka hapo bado hawajaamini ndio imekuwa blasphemy. Kwa wamekataa kuheshimu ile kazi ya Yesu Kristo, wamekataa kuikubali ile ambayo alifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haiongelei waamini, bali inaongelea wale ambao hawajaamini Injili. Wale ambao hawajaamini Injili, wakikataa kuamini Injili watakuwa wamefanya nini? Wame blaspheme the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muamini hawezi blaspheme the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ila kuna mahali nasema kwamba unaweza tu grieve the Holy Spirit, thinking in the book of Ephesians. Grieve the Holy Spirit. Ingine mwamini tunaweza, lakini ku blasphemy hapana. Ephesians 32. Hiyo verse 30 nasema kwamba, soma King James, sema grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with malice. Book of Ephesians chapter 4, Waefeso 4:30. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed. Kwa hivyo kwa bitterness, kuwa na wrath, anger, ndio nakuwa na grieve the Holy Spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Na grieve the Holy Spirit. Kwa hiyo nitapata hapo muamini anaweza kuwa na grieve the Holy Spirit, kuwa na anger, but hiyo kupata mafundisho right ambayo inaongelea Yesu Kristo, unakuwa ngumu kuwa na bitterness kama kuwa na wrath. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo grieve na Holy Spirit imaanishi sasa Roho Mtakatifu atakuacha ama Roho Mtakatifu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Let all bitterness, wrath, anger, and clamor, evil speaking, be put from you with all malice, and be kind one another, tender-hearted, forgive one another, even as God, for Christ's sake, have forgiven you. Bwana Yesu asifiwe. Nasamehe bila Yesu alivyotusamehe kwa Kristo Yesu. Kama vile Yesu alivyotusamehe kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama pia kusamehe mwingine ile kama vile Yesu alivyokusamehe, mpaka wewe pia unafahamu vile Yesu alikusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kusamehe mwenzako vile Yesu alikusamehea. Maana kama unafahamu msamaha wake itakuwa na condition, itakuwa na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa unangoja mpaka mwenzako akuja kuomba msamaha ama kuje apologize ama kwa sababu fanya kitu fulani vizuri umsamehe, but sivyo ndio Mungu atusamea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusamea bila condition. Na Biblia inatuambia kwamba wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu alikuja kutufanya nini? Tufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wala haikutokana na msamaha, kutokana na matendo yetu, bali kutokana na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo natuambia kwamba tusamehe wengine kama vile alivyotusamehea. Kwa mpaka pia tuwe na ufahamu wa Yesu Mungu vile alivyotusamehea, ndio pia kuwa rahisi kusamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni pia inatokana na mahubiri. Pate mahubiri ambayo inaongelea kama vile tunafunza hiyo neema, kazi ya neema hiyo. Kama vile mahubiri ambayo inaongelea Yesu, kazi ambayo Yesu alifanya. Imani itakuwa ngumu kwako pia kusamehe mwingine kama vile Yesu alikusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa rahisi sana. Itakuwa ngumu kwa kupenda mwingine, kusamehe mwingine. Ama upendo wake itakuwa inalingana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasamehe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo msamaha iko ndani mwako. Ndio Biblia inatuambia kwamba work out your salvation. Yaani basi hiyo msamaha, kwa kusamehe wengine unafanya nini? Unakuwa na work out. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kupenda wengine, kwanza kusamehe wengine, ile ambayo Mungu ameshaweka ndani mwako, hiyo msamaha wa dhambi, upendo, hiyo unakuwa unafanya, unakuwa na work out. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manifest ambayo iko ndani mwako tayari ku manifest kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unapata kwamba hapa mtu anaweza kuwa tu ni grieve kwa kuwa na bitterness, wrath, anger. Ndio unapata, lakini yule ambaye hajakuwa bado hajakuwa chini ya mafundisho right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mafundisho right inakuwa ngumu kwako sana kuwa na, maana hizi zote ni tabia za kimwili. Hii bitterness, wrath. Ukisoma kitabu cha Galatians, tuambie the work of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukuwe unatembea kwa roho, itakuwa ngumu sana kuwa na bitterness, wrath, anger. Inakuwa ngumu sana kwako. In the book of Galatians chapter 5. Chapter tuanzie namba 16. Basi nasema endeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Ukienda kwa roho utafanya nini? Utatimiza tamaa za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutotimiza tamaa za kimwili ni kwenda kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho mpo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mpo chini ya sheria hivi inatokana na jitihada. Jitihada ni matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuongozwa na roho na kwa freedom, kwa free kutokana na effort yako, jitihada zako. Bwana Yesu asifiwe. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: usherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi ya hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanisha ati maybe kwa watu sasa tutaona ufalme wa Mungu. Sisi ambayo tumeshaona ufalme wa Mungu, tumesharudi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambayo tumeshaketishwa mbinguni tayari, tuko mbinguni tayari. Na kusoma Ephesians 2:6 takwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeketishwa mbinguni. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili usienende kwa tamaa za kimwili, bitterness, wrath, ni kwa nini? Kuenenda na kwa kiroho, na kuenenda kwa kiroho na nini? Unakuwa na produce, yani matunda za tunda ya Roho ambaye ni furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hiyo ukienda kwa roho na manifest hiyo. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana kwa kukuwa na bitterness, wrath, anger. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kuenenda kwa kiroho hiyo tu kufunzwa kazi ya timilifu ya Yesu Kristo, inakuwa rahisi kwako kwenda kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa rahisi sana kwenda kwa kiroho. Kile ambao wale ambao bado hawajafahamu kazi ya Yesu Kristo, ni rahisi sana kwa kuwa na hasira mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na bitterness, wrath, anger. Lakini ile ambayo kwa kufahamu kazi ya Kristo Yesu inakuwa ngumu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi unapata una manifest tunda ya Roho Mtakatifu ambaye ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuendelee kidogo. Matthew 26, Matthew 26:8. Wewe tulikuwa tunaangalia ile ambayo tulipokea kufanyika wana wa Mungu. Kufanyika wana. Ya kwanza ikisema kwamba tunabarikiwa na baraka zote za kiroho. Si baraka ambayo inapatikana kutoka Kristo, inapatikana kutoka Kristo Yesu peke yake. Hii ilikuwa kwanza. Tubarikiwa na baraka zote za kiroho ile ambayo ndani tu Kristo ndio kuna hiyo baraka peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaenda ya pili kwamba tumepokea msamaha wa dhambi. Ndio topic ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tusome Matthew 26:28. Tuko kwa msamaha wa dhambi.
26:28. 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ondoleo la dhambi inatokana na damu. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na damu ambayo ni Yesu Kristo. Ili kuondolewa dhambi ni kuamini kwa hiyo kwa damu yake ambaye alimwaga msalabani ili dhambi iondolewe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi imeondolewa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, wala si kwa kutubu. Wala kuambia Mungu atusamehe dhambi iondolewe kwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bali inaondolewa kwa kuamini kwamba Yesu aliondoa dhambi kwa damu yake msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio tuko nao ondoleo la dhambi. Wala sisi hatujitahidi kuondoa dhambi ama kuondolea dhambi, tulishaondolewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kuamini tu kwa kazi ya Yesu Kristo ndio ambapo tunapata msamaha, tunapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo kuna ondoleo la dhambi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Tuambia kwamba katika yeye huyo ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu. Kwa hivyo katika Yesu Kristo yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Tunao ukombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa damu yake tunao nini? Tunao ukombozi. Tumeshakuwa delivered. Bwana Yesu asifiwe. Na ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukombolewa ni kupokea msamaha wa dhambi. Kwa na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Kwa hivyo ni kama inatumika kama kielelezo. Bwana asifiwe. Sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo msamaha wa dhambi kwa wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala si wingi wa ukiri wetu wa dhambi, bali kwa neema yake ndio tunao msamaha wa dhambi, tunao ukombozi. Hivyo tupate kwamba ni ukombozi ni ile ni kuweka huru na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwako tumeshaweka huru na dhambi, tuko mbali na dhambi na tunao msamaha wa dhambi kwa wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Yesu pekee ndio tunao msamaha wa dhambi, ambayo tumeshakombolewa, wala tujitahidi kukombolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wale ambao tumeshakombolewa kwa Yesu Kristo. Na kusema pia kitabu cha Wakolosai 1, Kolosai 1:13. Alitoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukombozi hiyo ni kukombolewa, ni kusamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambaye tumeshakombolewa tunao msamaha wa dhambi, hatutafuti kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafuti kukombolewa, tumeshakuwa delivered. Kwa deliverance pale ni msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kukombolewa ni msamaha wa dhambi. Kwa Yesu pekee ndio tuko na msamaha wa dhambi, kuna kukombolewa. Kwa hivyo jitahidi kukombolewa, ama jinaambia juu toa mbegu kukombolewa. Bwana tumeshakombolewa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuko na deliverance tayari ndani ya Kristo. Kwa hivyo deliverance si kitu ambayo tunaambiwa tutoe mbegu ndio tukombolewe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshakombolewa tayari ndani ya Kristo, tuko na msamaha wa dhambi, tumeshakombolewa. Kwa deliverance si kukemea pepo ama kuondoa pepo kwa mtu. Na kuondoa pepo kwa mtu ni deliverance. Wala deliverance si kuondoa pepo kwa mtu. Pata kwamba deliverance ni kwa nini? Msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa deliverance ni msamaha wa dhambi, ukombozi msamaha wa dhambi. Maana unaweza toa pepo kwa mtu na hajakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unaweza toa pepo na hajakombolewa. Kwa Hivyo kukombolewa pale ni kupokea Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ameshakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ameshakombolewa. Kwa hivyo tunapata pia deliverance pia inamaanisha pia wokovu, kupokea wokovu. Kwa hivyo deliverance haina uhusiano na mimi kuondolewa pepo. Deliverance ni kunini? Kupokea wokovu, ni kuamini kwa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuwa umekuwa delivered. Some hiyo Ephesians chapter 4 verse 32. Tumekuwa chapter 4:32. Na tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hapa anatarajia kwamba tusamehe kama vile yeye alivyotusamehe katika Kristo Yesu. Kwa msamaha wetu itokane na vile Mungu alitusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa inamaanisha pia tufuate example yake. Example yake vile alitusamehe msalabani. Ndio pia tusamehe wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatuambia kwamba tu manifest msamaha ambao iko ndani yetu tayari ili kufanyisha kazi kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndile pia hapa ndile wale pia wajue kwamba ile ambayo Yesu ambaye ametufanyia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ambaye Kristo ambaye ametufanyia kwetu. Maana sasa ukishapokea msamaha na ukose kusamehe wengine, ni kama itakuwa na unakataa kudhihirisha upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kusamehe wengine unakuwa unadhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wengine. Maana tulipewa hiyo hatukai nayo, ila tunadhihirisha pia kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndio Mungu pia azidi kutukuza kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata kwamba hapo tusamehe wengine kama vile Mungu alivyotusamehea. Wala hata watusamehe vile kwamba tunajisamehea ama tunasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bali vile Mungu alivyotufanya nini? Alivyotusamehe ndio tusamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hapa tunapata kwamba kwa kuwa na ufahamu vile Mungu alikusamehea, ndio rahisi kwako kusamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza andika hii. Ndani ya Kristo tuko mbali na dhambi. Tuko mbali na dhambi. Hiyo kusoma the book of Ephesians 1:3-12 itakuambia hiyo. Tuko mbali na dhambi. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndio Mungu ameweka dhambi mbali na sisi. Ndani ya Kristo tuko mbali na dhambi. Dhambi haina nguvu. Ya pili, dhambi haina nguvu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haina uwezo kwetu. Kwa hiyo tuambia kwamba kitabu cha Romans tuambia kwamba dhambi haitatawala kwa sababu mko chini ya sheria, bali chini ya neema. Romans chapter 6, Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi kutokutawala ni lazima uwe chini ya neema. Chini ya neema ndio dhambi haina nguvu kwako, bali chini ya sheria dhambi ndio ambayo bado inakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi chini ya sheria dhambi bado inakutawala, bali chini ya neema dhambi haikutawali. Na hapo unakuwa umeshinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umeshashinda dhambi tayari. Dhambi ya watu ambao kwa chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya watu ambao kwa chini ya sheria, bali chini ya neema umeshasamehewa dhambi. Dhambi haina nguvu kwako, umekuwa umeshashinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapata kwamba dhambi haina nguvu kwetu, kwa sababu tuko chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hivyo neema ndio inatupea uwezo hiyo wa kutotawaliwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kushinda dhambi. Ingie kusoma kitabu cha Kitabu cha Tito, Titus. Tito. Sijui ni chapter. Penye nasema neema inatufunza tufanye nini? Iko Tito chapter 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Tito pia inatuambia kwamba neema ambayo inatufunza tufanye nini? Tusifanye dhambi. Neema ndio inatupa hiyo uwezo kutokufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ndio inatuwezesha, inatuweka mbali na dhambi. Wala si juhudi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sisi hatupambani na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ndiye alishapambana na dhambi. Kwa hiyo dhambi haina uwezo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haina uwezo kwetu. Kwa hiyo unaweza andika hii. Hatuna kumbukumbu la makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hatuna kumbukumbu yote la makosa ndani ya Kristo. Na makosa yote ilishaondolewa ndani ya Kristo. Hatuna kumbukumbu yote. Inakuambia kwamba kwa ndani ya Kristo umefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tena kwa Kristo hakuna kwa sababu ya kale ambayo ilishapita. Kwa Kristo umeshakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Shuka kiumbe kipya, ya kale imeshapita tayari. Hakuna kumbukumbu yote ya makosa tena kwako. Ya pili unaweza andika pia tumesamehewa milele. Deni yetu ya dhambi zililipwa na Kristo. Hingo naweza malizia hapo. Ya mwisho, deni yetu ya dhambi zililipwa na Kristo. Tunaweza fungia hapo hivyo. Tutaendelea next time. Bwana Yesu asifiwe.